Tunawasha data.
Habari nzito hii.
Ah, si tumeshapitia sana majabali yani.
Ndio kazi yako kwa mwanahabari kaka.
Twende yani.
Kwa kama watchdog hivi.
Twende kazi.
Se.
Twende baba, tunakusikiliza.
Lakini nyinyi mnaona anafanana kweli na babake yule?
Mtupu yani.
Kimo kama yeye.
Anafanana mtupu kabisa yani.
Kimo kama yeye.
Pamoja nilikuwa nikatoto ka kike lakini yeye kama kana rap. Yo, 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 yo.
Masikio.
Masikio mule mule yani.
Aliuliza masikio ya nani, kaambiwa ya mjomba. Pua ya bibi.
Sasa ngoja kwanza, mbona unajificha huko unaongea na sisi?
Miguu ya shangazi. Vitu vyote vilivyotajwa viko upande wa mama. Akaambia kwa baba hajachukua chochote.
Kwa baba huku
Kimo.
Labda akachukua tu ubinadamu.
ndio umetoka kwa baba.
Ne, ubinadamu na pumzi, lakini vyote kwa mama. Sasa bwana, unajua juzi mama amebadilisha wale wanaomsaidia mkuu wa mkoa wale.
Wakuu wa wilaya.
Ehe, kuna mkuu wa wilaya ambaye anatoka kwenye kundi kama la rangi yangu.
Rangi yako hiyo nyeusi.
Umesema wewe hiyo.
Wewe una rangi gani hapo? Wewe si mweusi wewe?
Mi maji ya chai niko katikati.
Kwa nini natokea maji ya chai?
Maana unaonekana mweusi wewe.
Sasa huyo mkuu wa wilaya alichaguliwa akaenda Ushoroba.
Eh?
Alikuwa mkuu wa wilaya Ushoroba
Ndio wapi huko?
Ushoroba ni wilaya ya nchi gani?
kule Pwani.
Pwani.
Sikuna maana kule Ushoroba kuna vivutio vya utalii.
Ah. Alipotoka nani dada yetu?
Alipotoka Kidoti.
Eh.
Sasa jamaa aliyechukua pale ana dada mzuri, afu ana akili.
Ana dada?
Ana dada ambaye amezaa naye.
Dada yake huyo.
Huyo dada ni mzuri. Alafu sasa huyo dada akaja akapata ujauzito kutoka kwa huyo mkuu anamsaidia mkuu wa mkoa ambaye anatoka kwenye kundi rangi yangu.
La weusi.
Walisema bei ya mkaa, bei ya mkaa. Hajasema bei ya gesi, bei ya mkaa. Afu kaka yake akafanya kolabo na marehemu. Na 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 dombo.
Domboda.
Sasa yule dada akapata ujauzito. Akaja akajifungua mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike kila wakimwangalia, mbona afanani na huyu baba? Kumbe yule dada alichanganya madawa. Wakati huko na rapa ambaye baadaye akaja akawa msaidizi wa mkuu wa mkoa.
Wewe ulikuwepo hapo?
Mimi ni mmoja wa watu ambao imeletwa hapa story nikaichukua baada ya kupewa na anchor.
Ulikuwepo sasa hivi vitu vinavyo kwamba huyu alitoka
Enka
Kwa
huku akaenda huku,
producer.
hiyo producer alivyoileta akampa mwanamke pekee tulikuwa naye humu ndani.
ulikuwepo?
Huyo mwanamke akanipa mimi.
Wewe, hebu simulia ulichokuja nacho, usituletee story zako.
Bwana, DNA imeonyesha
Yule rapa wa nchini Kenya?
sio wa jamaa mtoto. Mtoto sio wa jamaa mwenye kundi la rangi yangu.
Wa nani sasa?
Wa jamaa mmoja hivi yuko serikalini.
Ha?
Afu mtu mzito.
Kwa hiyo vyuma kwa vyuma vimekutana.
Vyuma kwa vyuma, ulimbombo na ulindi. Unasagasaga vitu ili kutoa moto. Sasa moto umetoka, yule mtoto wa kike sio wa jamaa. Jamaa kaingia kwenye Insta kafuta picha zote.
Na
Wewe ulikuwepo wakati huyo mtoto anapatikana?
Na yule dada yule mpaka sasa hivi yuko ndani analia tu.
mbona nasikia msomi sana yule dada. Anafanya vitu kama hivi kweli?
Kafanya sasa wasomi ndio wanafanyaga vitu vya kijinga. Hii dunia inaharibiwa na wasomi.
Ila hizi ni vitu vinavyosemekana, lakini havijathibitika.
Vinasemekana. Halafu sasa kingine kingine
Wewe.
Wewe ulikuwepo?
akasema
Ulikuwepo. Ulikuwepo kwenye hivi vitu vyote unavyotuletea hapa, ulikuwepo?
kazi za lawama hizi, mimi naomba lift kwenye Defender.
Jioni ya leo.